Baada ya miezi ingine 3 unatafuta simu ingine. Watu wengi hapa si wako na simu mbili mbili, ingine imezama na Fuliza, ingine imeenda na CRB, ingine iko hapo katikati. Ni kweli ama si kweli? Tuambiane ukweli. Ni kweli? Ndio tunasema watu wa Tana River na watu wa Hola, mnisikize kwa makini. Sawa sawa. Tunasema hivi, mwaka huu vile tunaweka pesa ya serikali kwa kampuni kubwa ya Kenya Airways na kampuni zingine, mwaka huu tunaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mwananchi wa kawaida. Wewe mama mboga, tutaweka pesa ya serikali kwa biashara yako. Na ndio tumesema sawa sawa, na ndio tumesema tunatengeneza hazina maalum ya biashara ya micro and small enterprise. Hawa wafanyabiashara wa chini, hawa wa madukani hapa, na hiyo pesa tutaleta mpaka kwa wodi yenu. Wewe utaenda kukopa hiyo pesa, hakuna interest, hakuna security, na utakopa ile utahitajika ni uwe tu mwanachama wa SACCO ama uwe mwanachama wa cooperative ama uwe mwanachama ya kikundi, na hiyo kikundi imesajiliwa. Bas, unaenda unachukua pesa, unafanya biashara yako na unarudisha bila ya kulipa interest yeyote. Nyinyi watu wa Tana River tunaelewana? Na ni kwa sababu tunataka kuondoa hii madharau katika taifa letu la Kenya. Nyinyi mnaelewa? Unajua hii madharau imejaa Kenya. Simulisikia hii watu ya kuzimia. Si walikuwa wamesema ati wanataka kufunga biashara ya bodaboda. Si walikuwa wamesema wanataka kufunga ati kwa sababu ati kuna wakora wengi, ati inatumika na ukora. Juzi huyu mtu ya kitendawili akasema ati anataka kufunga biashara ya mitumba ati kwa sababu anauza nguo ya maiti. Sasa mi nauliza nyinyi watu wa Tana River, hii ni madharau si madharau? Nimemwambia jamaa wa kitendawili, tafadhali mzee, hata kama kwenu mlizaliwa tunajua kwa manyumba kubwa kubwa, hata sisi tuliozaliwa kwa nyumba kidogo kidogo, sisi pia ni Wakenya. Na sisi hapana maskota kwa hii Kenya, na sisi si waalikwa, na sisi si marefugee, sisi ni Wakenya na hatuondoki. Tuko hapa Kenya, mtatuzoea. Tuko hapa Kenya na hatutoki, ama namna gani? Sijui kama tunaelewana. Kwani kuna mtu ataondoka hapa Kenya? Kuna mtu ataondoka hapa Kenya? Hawa majamaa watatuzoea. Mimi nauliza nyinyi, kwani kuvaa mtumba ni dhambi? Kuvaa nguo ya mtumba ni dhambi? Tafadhali bwana Kitendawili, punguzeni madharau kidogo. Hata sisi ni Wakenya na tuko area. Ama ni aje? Si hawa jamaa wapunguze madharau? Ama ni aje? Punguzeni madharau. Ama ni aje Tana River? Na nimewaambia, na mkizidi tutakutana na nyinyi kwa debe. Tuone kama iko kura ya mtumba kwa debe. Kwani iko kura ya mtumba kwa debe? Iko kura ya mtumba? Si hawa jamaa watu heshimu kiasi. Sasa mimi nauliza nyinyi Tana River, mimi nikisimama hapa, mimi nimelelewa na mtumba, lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, mimi leo ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwani iko shida gani? Mnanielewa? Msikubali hawa watu watuletee madharau. Tunaelewana? Msikubali mtu atudunishe, atuonyeshe madharau. Hii Kenya ni ya Wakenya wote. Sijui kama tunaelewana watu wa Tana River. Tunaelewana? Kabisa. Hebu ni wale wanasema tunaelewana, tunaelewana, tunaelewana. Wacha niseme jambo moja tu ya mwisho. Wacha niseme tu jambo moja ya mwisho. Tumekubaliana vile vile ya kwamba wananchi wengi wako na matatizo na malipo hospitali.